Watakatifu, eh? Wangapi wamenielewa hapo? Kwa tutaanza na hilo ombi la neema ya wokovu. Tutajiombea sisi wenyewe kisha tutawaombea na ndugu zetu ambao hawajapata hiyo neema. Ikiwezekana mwaka huu usiishe wao wameokoka. Haijalishi amefungwa kwenye kifungo cha aina gani, kwenye dhambi ya aina gani, damu ya Yesu inaweza kusamehe na kutakasa na kumfungua kila mtu. Yeye ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe, maandiko yanasema. Kwa hiyo usijiulize wataokokaje. Usiseme nimeshamuombea sana. No, huwezi jua. Yamkini sala hii ya leo, maombi haya ya leo yakawa msaada kwa ajili yake. Mimi nilipata kipaimara baada ya hapo miaka 5 sikukanyaga kanisani. Miaka 5 mfululizo. Nawaambiaga watu mimi kipaimara kwangu ilikuwa send off. Yaani ni kama walinifukuza kanisani. Lakini marehemu mama yangu alikuwa ananiombea kila siku mpaka nilipokuja kuokoka. Kila siku 5 consecutive years. Kwa hiyo hebu pata mzigo ndani yako kwa ajili ya watu wengine. Wakati mwingine tunajikumbuka sisi, tunasahau kuna ndugu zetu, tunasahau kuna jamaa zetu, tunasahau kwamba unaweza ukawa umeokoka lakini kama mke wako au mume wako au kaka yako au dada yako hajaokoka, inaweza ikawa kwazo mara kwa mara. Haleluya. Pendo kuu la Yesu ilito. Kabla hatujaendelea mbele, mwenye gari namba T109 DWJ, T109 DWJ, tafadhali ukaisogeze gari kidogo kutoka mahali ulikoipaki. T109 DWJ. Pendo kuu la Yesu lilitosha Kalvari, msamaha wa dhambi niliupata Kalvari. Alinipenda Yesu, alinipenda Yesu, akaingia gharama, msamaha wa dhambi niliupata Kalvari. Pendo kuu la Yesu lilitosha Kalvari, msamaha wa dhambi niliupata Kalvari. Alinipenda Yesu, akaingia gharama, msamaha wa dhambi niliupata Kalvari. Alilipa deni langu kwa gharama ya mauti, alilipa deni langu kwa gharama ya mauti, alilipa deni langu kwa gharama ya mauti, msamaha wa dhambi niliupata Kalvari. Msamaha wa dhambi niliupata Kalvari. Kama mahali ulipo unaweza ukapiga magoti, basi unaweza ukafanya hivyo. Kama mahali ulipo unaweza ukapiga magoti. Kuna nafasi hapa mbele pia kwa wale ambao Unaweza ukaja kupiga magoti mbele kwa ajili yako, kwa ajili ya watu wengine, lakini kama kuna nafasi unaweza hapo ulipo ukapiga magoti. Ni maombi ya muhimu sana, ni maombi ambayo Bwana anaenda kutupa kibali kwa ajili yetu na kwa ajili ya wengine. Ni maombi ambayo tunabeba watu wengi sana kupita maelezo. Ni maombi ambayo yana neema ndani yake. Wakati huu unaweza ukafuatisha na mimi maneno haya. Sema, E Bwana Yesu.
E Bwana Yesu.
Ongeza sauti yako. E Bwana Yesu, asante kwa wema wako na uaminifu wako na rehema yako.
E Bwana Yesu. Asante kwa wema wako na uaminifu wako na rehema yako.
Ninaikubali ile kazi ya msalaba.
Nimeikubali ile kazi ya msalaba.
Ninaikubali ile kazi ya msalaba.
Ninaikubali ile kazi ya msalaba.
E Bwana, ninaamini kabisa wokovu wa mwanadamu unatokana na kile ulichokifanya pale Kalvari, pale Kalvari.
E Bwana, ninaamini kabisa wokovu wa mwanadamu unatokana na kile ulichokifanya pale Kalvari, pale Kalvari.
E Bwana, ikiwa kwa namna yoyote, kwa namna yoyote nilidharau ile kazi ya msalaba, sikuithamini ile kazi ya msalaba, E Bwana, ninaomba rehema leo, leo kwa kinywa changu ninakiri ya kwamba wokovu wangu unapatikana kwa kazi ya msalaba, kwa kazi ya msalaba.
E Bwana, ikiwa kwa namna yoyote, kwa namna yoyote nilidharau ile kazi ya msalaba, sikuithamini ile kazi ya msalaba, E Bwana, ninaomba rehema leo, leo na kinywa changu ninakiri ya kwamba wokovu wangu unapatikana kwa kazi ya msalaba, kwa kazi ya msalaba.
Maisha yangu yanategemea kazi ya msalaba, kazi ya msalaba.
Maisha yangu yanategemea kazi ya msalaba, kazi ya msalaba.
E Bwana, kwa toleo hilo, kwa toleo hilo la damu yako, la damu yako, dhambi zangu, uovu wangu, makosa yangu yanatakasika, yanatakasika, yanatakasika.
E Bwana, kwa toleo hilo ya damu yako, ya damu yako, amri zangu, uovu wangu, makosa yangu yanatakasika, yanatakasika, yanatakasika.
Nami ninaandikiwa uzima wa milele, na jina langu linakuwepo kwenye kitabu cha uzima cha mwana kondoo.
Nami naandikiwa uzima wa milele, na jina langu linakuwepo kwenye kitabu cha uzima cha mwana kondoo.
E Bwana, hatia yoyote, hatia yoyote, dhambi yoyote, uovu wowote, makosa yoyote, Bwana, kwa damu yako nirehemiwe, nirehemiwe, nirehemiwe.
E Bwana, hatia yoyote, hatia yoyote, dhambi yoyote, uovu wowote, makosa yoyote, Bwana, kwa damu yako ile nirehemiwe, nirehemiwe.
Ninakiri kazi ya msalaba.
Ninakiri kazi ya msalaba.
E Bwana, ingia ndani yangu, ingia kwa upya, tena na tena, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
E Bwana, ingia ndani yangu, ingia kwa upya, tena na tena, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Tawala maisha yangu, yasiwe ya kwangu, bali ya kwako.
Tawala maisha yangu, yasiwe ya kwangu, bali ya kwako.
Uniongoze wewe ninapotoka kwenye mstari.
Uniongoze wewe ninapotoka kwenye mstari.
E Bwana, ukanirejeshe, nisipoteze kipawa cha wokovu, kipawa cha wokovu kwa damu yako.
E Bwana, ukanirejeshe, nisipoteze kipawa cha wokovu, kipawa cha wokovu kwa damu yako.
Shetani, shetani asiwe na mamlaka ya kunirudisha nyuma, ya kunirudisha nyuma.
Shetani, shetani asiwe na mamlaka ya kunirudisha nyuma, ya kunirudisha nyuma.
Ninatamani kwenda mbele hata uzima wa milele kwa damu ya Yesu.
Ninatamani kwenda mbele hata uzima wa milele kwa damu ya Yesu.
Fungua kinywa chako, mwambie Bwana, tamka neno kwa Bwana. Mwambie Bwana nisikose mbingu, mwambie Bwana nisikose uzima wa milele. Tamani, tamani, tamani. Mwambie Bwana, itanifaa nini nikaonekana ninaendelea mbele, watu wakajua ninaendelea mbele, lakini ndani nimepotea, ndani nimeharibika, ndani siko sawa. Ninaomba Bwana unisaidie, ninaomba Bwana unisaidie, ninaomba Bwana unisaidie katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu, endelea kuomba mbele za Bwana. Mwambie Bwana, nisipotee Bwana, nisiukose ule uzima wa milele, nisaidie Bwana. Itanifaa nini kama nikikosa siku ile? Mwambie Bwana, ninaomba matengenezo binafsi, ninaomba matengenezo binafsi, nisikose mbingu Bwana, nisaidie kwa rehema zako, nisaidie kwa neema yako. Tamka kwa kinywa chako huko mbele za Bwana, wala usinyamaze. Mwambie Bwana, ninaomba unisaidie, peke yangu sitaweza, ninaomba unisaidie, ninaomba uingilie kati, ninaomba unisaidie, peke yangu sitaweza, ninaomba unisaidie, niwe na wokovu wa kutoka ndani, niwe na wokovu wa kutoka ndani katika jina la Yesu. Itanifaa nini watu wakiona nina wokovu wa nje nikakosa ule wokovu wa ndani? Mwambie Bwana, ninaomba unisaidie, mwambie Bwana, ninaomba unisaidie, mwambie Bwana, ninaomba unisaidie, nipige tathmini ya vitu ninavyovifanya kwa siri. Bwana, ninaomba matengenezo binafsi, ninaomba matengenezo binafsi ili nisikose mbingu, ili nisikose mbingu. Yafaa nini kila siku ukiwepo nyumbani mwa Bwana na mbingu ukaikosa? Yafaa nini ukitenda mema na usiwe na matengenezo binafsi? Nisaidie, ninaomba unisaidie katika jina la Yesu.
Rosa taramakakaya rekeshata. Bwana, Bwana, ninatamani Bwana, ninatamani Bwana, ni tamanio langu la ndani. Wewe ulikuja ili niwe na uzima, kisha niwe nao tele, kisha niwe nao tele. Ni zaidi ya maisha ya kawaida, ni zaidi ya mafanikio ya kibinadamu, ni zaidi ya taaluma, ni zaidi ya utajiri, ni zaidi ya fedha, ni zaidi ya magari, ni zaidi ya marafiki. E Bwana, ninatamani, ninaomba unisaidie, nishike mkono Bwana, nishike mkono Mesia, nishike mkono Yesu. Usiniache peke yangu Bwana, usiniache peke yangu Bwana, usiniache nikaaibika Bwana. Haitafaa, haitafaa nami nikiwa katika moto wa milele, haitafaa nami nikiwa katika jehanamu ya milele.
Ndio. Ndio.
Paulo anasema nisije nikahubiria wengine nami nikawa mtu wa kukataliwa.
Jesus.
Usinikatae Bwana, usinikatae, usinikatae Bwana, nakusihi, nielekeze mapema, nionye mapema, ondoa moyo wa jiwe ndani yangu, weka moyo wa nyama ndani yangu, moyo wa kunyenyekea, moyo wa kusikia, moyo wa kupondeka. Natamani uzima wa milele Bwana. Parapanda itakapolia, pale ambapo utu wa kuharibika utakapovuliwa na kuvaa kutokuharibika, natamani niwe mmoja wao, natamani niwe mmoja wao. Makutano haya wawepo, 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 wawepo. Kalamu ya mwana kondoo, kalamu ya mwana kondoo. Natamani baba yangu huyu awepo, kaka yangu huyu awepo, dada yangu huyu awepo, familia yangu iwepo, wadogo zangu wawepo, mke wangu awepo, baba yangu awepo, watoto wawepo. Natamani, natamani. Hapana, moto wa milele ni kwa ajili ya shetani na malaika zake. Siendi huko, hapana, siendi huko, hapana, siendi huko, hapana. Nimekata shauri, nimekata shauri, nimekata shauri. Uzima, uzima, uzima wa milele Bwana. Ninatamani, ninatamani, nipe neema yako Bwana, nipe neema yako Bwana, nipe neema yako Bwana, nipe neema yako Bwana. Kazi yangu ikiisha nami nikiokoka na kutuvaa kutokuharibika, natamani nikuone ng'ambo, natamani nikuone ng'ambo, natamani nikuone ng'ambo. Pambazuko la asubuhi, pambazuko la milele, wakati ambao giza halitakuwapo tena, machozi hayatakuwapo tena. Maandiko yananiambia Bwana utafuta kila chozi katika macho, utafuta kila chozi katika macho, wala kilio wala huzuni haitakuwapo tena, maana mambo ya kale yatakuwa yamepita.
Ndio. Ndio.
Nitakuwa nimevaa utu upya, nitakuwa nimevaa mwili wa uzima, nitakuwa nimevaa mwili wa umilele.
Yes. Ndio Bwana. Ndio Bwana.
Natamani, natamani Bwana.
Ndio Bwana.
Hey, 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 hey.
Ndio Bwana.
Oh, shakakata mazera mazera mazia Pandora shataya.
Ndio Bwana. Yes Lord. Rikoro.
Bwana, ambao wamefungwa na vifungo vya dhambi wanashindwa kuacha.
Ndio Bwana. Yes. Ndio.
Bwana, kwa neema yako achilia neema inayobadilisha.
Ingilia kati. Ndio Bwana.
Watoto wetu wabadilishwe, wazazi wetu wabadilishwe, waume kwa wake wabadilishwe.
Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana.
Tunao ambao hawajapata neema bado, tunao ambao hawajaokolewa bado, tunao ambao hawajaokoka bado, wazazi hawajaokoka bado, vijana hawajaokoka bado, watoto hawajaokoka bado.
Ingilia kati. Ndio. Yes Lord. Yes Lord. Ndio Bwana. Ingilia kati. Yes. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Tunaomba neema.
Tunawaleta kwako, tunawaleta kwako.
Ndio Bwana. Ndio, ndio.
Kwa mzigo Bwana, kwa mzigo Bwana.
Ndio Bwana.
Angalia mama huyu anatamani watoto wake wapate hiyo neema.
Yes Lord. Ndio Bwana.
Angalia baba huyu anatamani watoto wake wapate hiyo neema.
Ndio Bwana.
Angalia mtoto huyu anatamani wazazi wake wapate hiyo neema.
Tunaomba neema. Ndio Bwana. Ndio Bwana.
Musa akaulizwa, Musa akaulizwa, ni kina nani watakao kwenda?
Yes. Ndio.
Ni kina nani watakao kwenda?
Ndio. Ndio.
Naye Musa akajibu, tutakwenda na wazee wetu na watoto wetu na wake zetu na waume wote.
Wote. Ndio. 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 Ndio.
Oh Bwana, tunatamani tuwepo.
Yes.
Wote tuwepo.
Ndio Bwana.
Karamu ya mwana kondoo tuwepo.
Ndio Bwana.
Asakataya mashetaria ra aroza aroza patera bashata mama asoka majenteria bakaya.
Ndio Bwana. Yes Lord. Yeketaya. Robo sita. Riko. Ndio.
Tunatamani Bwana, uko hapa mama, ombea watoto wako.
Ndio Bwana.
Uko hapa baba, ombea watoto wako.
Ndio Bwana. Ndio Bwana.
Ombea kaka zako na dada zako ambao hawajapata hiyo neema bado, hawajapata hiyo neema bado.
Ndio Bwana. Yes. Yes.
Asiwepo wa kukosa, asiwepo wa kukosa.
Ndio. Ndio, endelea kuomba. Uko mahali hapa na unajua ndugu zako hawajaokoka, mwambie Bwana, ninaomba neema. Uko hapa na unajua kaka zako wanafia kwenye pombe, wanafia kwenye pombe, mwambie Bwana, huu ndio wakati wa kumlingana Bwana. Mwambie Bwana wasifie huko, mwambie Bwana wasifie huko. Ninaomba neema, ninaomba neema, ninaomba neema. Uko mahali hapa na wazazi hawajapata neema ya kumjua Bwana, huu ndio wakati wa kumlingana Bwana. Mwambie Mungu asifie huko. Ninaomba neema ya wokovu ingie nyumbani kwetu, ingie nyumbani kwetu. Neema ya wokovu imguse na kaka yangu, neema ya wokovu imguse na dada yangu, neema ya wokovu iguse na wazazi wetu kwa jina la Yesu.
Sesha katarapaya bazia. Wapeleke, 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 wapeleke.
Usinyamaze, usinyamaze, usinyamaze.
Jipeleke mwenyewe pamoja na wao, wapeleke pamoja na wao.
Ripopoporia jeleketariabasika ikarabapapaya yekedereresika.
Jipeleke mwenyewe pamoja na wao, jipeleke mwenyewe pamoja na wao, jipeleke mwenyewe pamoja na wao.
Ndio, ndio, ndio. Usinyamaze, usinyamaze, usinyamaze katika jina la Yesu Kristo.
Mwambie Bwana, mwambie Bwana. Katarapasha katamayanduza. Jipeleke wewe pamoja na wao, jipeleke wewe pamoja na wao. Usitamani abaki mtu nyuma, usitamani abaki mtu nyuma. Oh, mlango wa rehema kabla haujafungwa, mlango wa rehema kabla haujafungwa, mlango wa rehema kabla haujafungwa, mlango wa rehema kabla haujafungwa. Tutaingia, tutaingia. Hatutamani kuikosa mbingu. Hapo ndio mahali pazuri kuliko mahali popote. Oh, bora tukose vyote, lakini hapo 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 tunajua wapo wenza wa maisha hawajaokoka, hawajapata hiyo neema. Hapana, leo tunawaweka kwako Bwana, tunawaweka kwako Bwana, tunawaweka kwako Bwana, wote sisi na wao. Asiwepo wa kukosa, asiwepo wa kukosa. Mama huyo asizalie jehanamu, baba huyo asizalie jehanamu.
Ndio,
Katarapa shekebakazaya ratenda rabako koramaya hiya zota hiya zota shentera shentera pakoria pakoria mazeke shapanaraya ozatana mama shetaya.
ndio, ndio, ndio. Yesu, Yesu, ndio, ndio,
Shetani na mitego yako yote, adui na mitego yako yote, namna yoyote ya mitego unayotega ili tupotee njia, ili tuache neema.
ndio, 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 ndio.
Oh, tujapopita katika majaribu na maumivu, bado tutaishikilia neema, bado tutashikilia kazi ya msalaba, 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 katika jina la Yesu.
Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes. Liko. Yes, Lord. Yes.
Asiwepo wa kukosa, asiwepo wa kukosa, asiwepo wa kukosa.
Yes. Ndio Bwana. Ndio Bwana.
Oh, shatarabakaka, hawajamjua Mungu leo bado, lakini tunawaombea, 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 tunawaombea wapate hiyo neema, wapate hiyo neema, wasikose, wasikose.
Yes. Ndio. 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 Yes.
Tunajua majaribu yako mengi, lakini tunawaombea, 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 tunatamka majina yao, tunatamka majina yao, tunawaweka mikononi mwa Bwana.
Yes. Ndio. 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 Yes. Ndio Bwana.
Ni jambo la kutisha mtu kuanguka katika mikono ya Mungu aliye hai.
Tunawataja. Ndio. Ndio Bwana.
Tunawakabidhi kwa Bwana, tunawakabidhi kwa Bwana, hata walioko matumboni tunawakabidhi kwa Bwana.
Ndio Bwana. Yes Lord. Yes. Ndio.
Samsoni alikuwa mnadhiri tangu kuzaliwa, tunawakabidhi kwa Bwana wote, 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 tunawapeleka kwenye madhabahu, tunawapeleka kwenye madhabahu.
Ndio. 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 Yes.
Oh, tumepewa uwakili, tumepewa uwakili, tumepewa uwakili.
Yes. Ndio. Ndio.
Hatuachi kutamka majina yao mpaka wenyewe wapate neema.
Yes. Ndio.
Waliofungwa kwenye dhambi waachiliwe, magereza yawaachie, minyororo iwaachie, wapate neema, wapate neema.
Ndio. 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 Ndio.
Oh Bwana, sikia sauti ya baba huyu kwa ajili ya watoto wake, sauti ya mama huyu na huzuni na mzigo wake kwa ajili ya watoto wake.
Ndio. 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 Ndio.
Neema yako, Neema yako, neema yako, neema yako.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Hatutamani kukosa, hatutamani kukosa.
Ndio. Ndio.
Oh, shataya.
Yes, Lord.
Asante Bwana Yesu.
Jesus, Jesus. Ndio Bwana.
Zakashakataya.
Ndio Bwana. Shua akasema.
Kwa dakika moja tusimame tena tumalizie maombi haya.
Yes, Lord.
Tusimame tumalizie maombi haya. Shotarabasikataramakokosa rebandosha tarabasiki rabandozata.
Yes, Lord.
Mwinjilisti, mtumishi wa Mungu, mwinjilisti Kombe, karibu kwa ajili ya haya maombi hapa. Wewe ambaye umesimama, nyosha mkono wako kwenye chombo chetu cha maombi hapa. Isako shatarabasikatarabasika.
Jesus, Jesus.
Bwana Mungu, asante kwa wema na uaminifu wako. Watu wako wameandika mahitaji yao, wameandika mahitaji yao, wameandika mahitaji yao. Kwa neema yako Bwana tunayakabidhi mikononi mwako, tunayakabidhi mikononi mwako. Asante kwa sababu tayari tunayo tiketi ya uzima wa milele, na ulisema tutapata uzima wa milele, na hapa mara mia. Tunaiomba sasa ile mara mia ya maisha haya, mara mia ya maisha haya, mara mia ya maisha haya, mara mia ya maisha haya. Na yeyote aliyejiunga pamoja nasi kwa njia ya mtandao, anayeabudu pamoja nasi, tunaombea mara mia ya yale unayoyatamani, mara mia. Tayari tunajua tunayo ahadi ya uzima wa milele. Tunatamkia wenye magonjwa wapate uzima, wenye changamoto mbalimbali Bwana akutane na changamoto zao, na changamoto zao katika jina la Yesu. Tunatamka baraka, tunatamka ushindi, tunatamka amani, tunatamka neema. Yaliyoshindikana yakawezekane, yaliyokwama yakakwamuliwe, yasiyowezekana yakawezekane. Oh, tunatabiri, tunatabiri, tunatabiri. Asante Bwana, maana yote yatakuwa, maana yote yatakuwa, maana yote yatakuwa. E Bwana, pokea sadaka yetu ya makofi tunayokupa, maana tayari umefanya. Pokea sadaka yetu hii Bwana ya makofi, ni ishara ya shukrani, maana Bwana unafanya, maana Bwana unafanya. Hii ni sadaka ya makofi ya asante, maana unatenda sawa na uradhi wako, yote yanawezekana. Amen. Unaweza ukaketi, mtu wa Mungu. Jesus. Baba, ni maombi yangu, oh, unikumbuke. O mbingu zikijawa sifa, haleluya yangu iwe ya kwanza. Waimbaji karibuni. Oh Baba, ni maombi yangu, oh, unikumbuke.
Mbingu zikijaa,
Mbingu zikijawa sifa, haleluya yangu iwe ya kwanza.
haleluya.
Tusimame tumwambie Bwana ni maombi.
Wewe Baba,
Baba, ni maombi yangu,
siku ya leo,
unikumbuke.
ili mbingu zikijaa,
Mbingu zikijawa sifa, haleluya yangu iwe ya kwanza.
haleluya, haleluya. Sema tena wewe Baba,
Baba, ni maombi yangu,
unikumbuke,
unikumbuke.
mbingu zikijaa,
Mbingu zikijawa sifa, haleluya Hadi raha. Hizo ndio nyimbo zilikuwa raha zamani. Tunazikumbuka hizo. Yeah. Jamani, Mungu wa mbinguni awabariki. Asante kwa maombi haya. Tunamwamini Mungu atakutana na ndugu zetu, atakutana na watoto, atakutana na wazazi ambao hawajapata neema. Biblia inasema ungameni dhambi na kuombeana ninyi kwa ninyi ili mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Usimkatie mtu tamaa kabisa, usimkatie mtu tamaa. No matter unamuona yuko katika hali gani, wekeza maombi tena na tena. Nani ajuae Sauli atakuwa Paulo? Nani ajuae? Nani ajuae? Mungu ameweza kuwageuza watu wengi sana ambao walionekana wameshindikana. Kwa hiyo usikate tamaa, Mungu atafanya. Tunamshukuru Mungu kwa zamu ambayo ametupa. Kama una ndugu zako maeneo haya, kuanzia Jumapili tarehe 28 tutakuwa kanisa la Anglican St. James pale Kaloleni Arusha kuanzia Jumapili, na baada ya hapo tutakuwa nao na wiki mbili pia mpaka siku ya tarehe 9 mwezi wa pili, na tarehe 10 tutakuwa safarini. Tarehe 11 tutaanza Tanga, usharika unaitwa Kange, iko karibu na stendi tu ya mkoa pale Kange Tanga. Na baada ya hapo tutakuwa nao wiki mbili kuanzia tarehe 11 mpaka 23. 24 tutasafiri. 25 mwezi wa pili tutakuwa Manyara, KKKT Karatu mjini, na tutakuwa nao kwa wiki moja tarehe 23 mpaka tarehe 3, na baadaye tutakuwa na ibada ya wafanyakazi na wafanyabiashara Dar es Salaam, na baadaye tutakuwa Dodoma, na baadaye tutakuwa na trip ya Israeli. Kwa hiyo kama una ndugu maeneo hayo unaweza ukazungumza naye. Lakini kwa neema ya Mungu tarehe 21 mwezi wa 4 tutakuwa na ibada ya wafanyabiashara na wafanyakazi inaitwa Yesu Kazini Kwangu hapa jijini Mwanza kuanzia hata saa 8 mchana. Itakuwa tarehe 21 mwezi wa 4 na itafanyika pale Aden Palace, katika ukumbi wa Aden Palace hapa Mwanza tarehe 21 mwezi wa 4 kuanzia saa 8 mchana. Na tutakuwa tunajifunza somo la uchumi wa kikuhani. Uchumi wa kikuhani. Sio watu wengi sana wanajua uchumi wa kikuhani unafanyaje kazi, na maandiko yanatueleza habari ya uchumi wa kikuhani. Na hizi ni ibada ambazo Mungu alitupa neema ya kuzifanya. Kwa hiyo tutakuwa na hiyo ibada ya Yesu Kazini Kwangu tarehe 21 mwezi wa 4. Niruhusu niingie darasani katika siku ya leo ninapoenda kumalizia. Wale ambao waliweka order ya notes hakikisha umechukua, tunamaliza zamu yetu leo. Nimeambiwa pia kuna watu waliweka order ya t-shirts zimekuja. Sawa. Mzee Mali naona amegeuka. Namba yako imekuja, namba yake. Imekuja Mzee Mali. Alikuwa ana size yake moja hivi personal. Kwa hiyo wale ambao waliweka order ya t-shirts hakikisha umeona watumishi leo, kwa sababu kesho unaweza usituone. Jiandae vizuri ikiwa utakutana na usiyotarajia, mazuri na mabaya. Kwa hiyo ambaye yamkini ndio mara ya kwanza unatusikiliza kupitia KKKT Imani TV. Hiyo ni channel maalum ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Usharika wa Imani, Dayosisi ya Mashariki ya Ziwa Victoria, na hapa ni kanisa kuu Mwanza, Tanzania. Na tumekuwa na mfululizo tangu tarehe 14 mwezi wa kwanza. Haya ni mfululizo wa maombi ya siku 40. Kwa hiyo hayaishi leo. Kwa hiyo kesho unaweza ukaungana nasi pia kwenye channel hiyo hiyo. Kwenye channel hiyo hiyo maombi yatakuwa yanaendelea kwa siku 40. Madhabahu hii itakuwa inakanyagwa na watumishi wa Mungu mbalimbali. Mimi ninamaliza zamu yangu, yupo Mwalimu James Kamera, yupo Mwalimu Engineer Goodluck Mushi, yupo Mwalimu Harold Minja, wote hao Mungu amewapaka mafuta katika zamu hii katika kutuhudumia. Somo letu la wiki ya pili lilikuwa jiandae vizuri ikiwa utakutana na usiyoyatarajia, mazuri na mabaya. Na tumetembea kwa umbali mrefu kidogo. Leo nataka nikuonyeshe tu eneo linasema maandalizi ya kufanya ikiwa utakutana na usiyoyatarajia. Maandalizi ya kufanya ikiwa utakutana na usiyoyatarajia. Mwamba wetu kutupumzisha ni kivuli huburudisha, ni Mwokozi katika njia, Maandalizi ya kufanya ikiwa utakutana na usiyotarajia. Jambo la kwanza nilikwambia ambalo tutaligusa leo, jambo la kwanza ambalo tutaligusa leo ni maombi ya akiba wakati unapopata muda mzuri wa kuomba. Maombi ya akiba wakati unapopata muda mzuri wa kuomba. Hili ndio jambo ambalo tunaenda kulifanya leo kwa neema ya Mungu, kwa dakika kadhaa ambazo watatupa tupate shule, alafu kisha tuingie kwenye maombi. Wale walikuwepo jana niliwaambia leo tutaweka maombi ya bima. Maombi ya akiba wakati unapopata muda mzuri wa kuomba. Sasa kulingana na maandiko, maombi yako kwa namna mbalimbali, au uko ziko namna mbalimbali za kuwa muombaji, namna mbalimbali za kuwa muombaji. Kwa mfano, kuna maombi ambayo ni mawasiliano ya sisi na Mungu kumueleza mahitaji yetu. Yale yanaitwa msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba na kushukuru. Alafu kuna maombi ambayo yanaitwa ni maombi ya sadaka. Sio kama watu wengi wanayajua. Samueli anasema hivi, mimi nisimtende Mungu dhambi kwa kuacha kuwaombea ninyi. Maana yake ni mfanya maombi kama sadaka kwa ajili yenu, kama sadaka kwa ajili yenu. Haya ni maombi ambayo pia unaweza ukamwombea mtu na ajui kama unamwombea. Lakini kuna maombi ambayo ni maombi ambayo mtu unafanya maombi kama tabia. Ni maisha yako. Huwezi ukakaa bila kuomba. Na wakati mwingine hata wewe mwenyewe hujapanga, unajikuta tu umekaa unaanza kunena kwa lugha. Nafikiri kuna watu ishai kuwatokea. Yaani unajikuta tu umekaa, unaona tu ulimwengu wa roho una sense wenyewe, una sense tu. Na hapa watu wengi wasiojua hii level ya maombi au hichi kiwango cha maombi wanaweza wakafikiri kuna watu wanajifanyisha. No, kuna level ambayo inafika maombi yanakuwa tabia, kiasi kwamba unaweza ukajikuta tu umekaa namna hii. Si unajua kuna watu wale ambao kuimba ni tabia, eh? Kuna wale waimbaji ambao ni professional by calling, alafu kuna sisi ambao tukiosha vyombo tunaimba, tukifagia tunaimba, tukifanya hivi tunaimba. Yaani kuimba kwetu sisi ni tabia. Ukitupeleka kwenye mic ndio utajua kwamba sio waimbaji. Ila ukitukuta kila mahali tunaimba. Sasa kuna watu ambao maombi kwao ni hivyo hivyo. Kila wakati unaweza kukuta mtu yuko tu anaendesha gari ghafla, hata yeye mwenyewe hajapanga, unashangaa tu tayari anajikuta anabubujika, anajikuta anabubujika. Hiyo ni level nyingine ya maombi. Lakini pia kuna aina za maombi. Kuna maombi ambayo tunayaomba ambayo tunayaitaga ni current affair prayer. Ni maombi yanayotokana na mambo yanayoendelea. Tumesikia kuna mafuriko, tunaomba. Tumesikia kuna ajali, tunaomba. Hawa ndio maombi ambayo watu wengi wanaomba, maombi ya matukio. Tumesikia jamani, ni mwezi Disemba sasa, achilia damu ya Yesu kwenye barabara. Hayo ni maombi ya matukio. Alafu kuna maombi naitaga ni maombi ya kinabii, ambayo ni maombi mtu anaomba hajaona kitu kimetokea, lakini anayapeleka hayo maombi ambayo kwa lugha nyingine tunaita maombi ya akiba. Haya ni maombi ambayo natamani kila Mkristo awe nayo. Silaha hutengenezwa wakati wa amani, zitumike wakati wa vita. Haya ni maombi ambayo unaomba hujaugua, lakini unaombea afya yako. Na mtu akikuangalia unaomba utafikiri hapo ulipo unaugua. Haya ni maombi ambayo unaomba. Okay, ngoja nikupe mfano. Somo hili nililifundisha kwa mara ya kwanza 2017. Nikalifungia, sikulifundisha tena, nikalifundisha tena mara moja, sijui ilikuwa ni wapi. Ndio nimekuja kulifungua tena juzi. Kwa almost sasa hivi lina miaka 7. Mara ya kwanza nilipolifundisha, nilifundisha usharika wa Kijitonyama 2017 mwezi wa 4. Wakati nafundisha kuhusu maombi ya akiba, mama mmoja akanifuata akanambia, nimekuja mwalimu, nina sadaka. Nataka nitoe sadaka kwa ajili ya watoto wangu, kwa ajili ya wenzi wa maisha, ili Mungu awajalie wapate wenzi wazuri wa maisha. Nikamwambia, oh, sawa. Akatoa bahasha yake. Hela nyingi zilikuwa kwenye bahasha.
Nyingi kweli. Ninaposema nyingi, niamini mimi nasema nyingi. Kwa hiyo ninaposema nyingi, I mean it, ni nyingi. Kwa sababu kama bahasha imewekwa na ikapasuka pembeni na zimebanwa na raba bendi tatu, zimebanwa kweli, kwa hiyo ujue ni nyingi. Nafikiri alikuwa analipa mahari kabisa. Kwa hiyo akanambia nimeleta. Nikamwambia sasa sikiliza, tunza sadaka yako, naomba kesho uje nao ili unapotoa sadaka na wao waone unachokifanya, alafu kisha nizungumze nao. Akacheka yule mama. Nikasema kwa nini unacheka? Akasema mwalimu, mmoja ana miaka 2, mwingine ana miaka 4. Nilimwangalia yule mama nikajikuta nimekumbuka ule mstari, mara moja umenena Bwana, mara mbili nimesikia mimi. Yaani mimi nilipofundisha yeye alisikia zaidi ya kile, kwa sababu sio kitu chepesi kutoa sadaka kwa ajili ya watoto kupata wenzi wa maisha na hawajaanza hata shule. Alafu akasema yamkini wakati wanaoa au kuolewa mimi sitakuwepo, kwa hiyo nawatolea sadaka leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua ni rahisi sana. Nilikuwa naongea na wazazi mahali, nikasema kiwango cha sadaka tunachowatolea watoto angalau kinaendana na kiwango cha ada tunazowalipia. Sometimes tunachukulia vitu vya Mungu, we take for granted. Unajua mimi nawaambiaga Wakristo, shida ya Wakristo ni kuwapa vitu bure. Na ingewezekana makanisa angebadilisha baadhi ya utaratibu. Mzazi anaweza kumchapa mwanawe akifeli shule, anaweza asimchape kwa level hiyo hiyo akifeli kipaimara. Kwa nini? Shule analipa ada, kipaimara bure. Sasa wangapi wamejifunza kuweka maombi kabla mambo hayajatokea? Msikilize huyu mzaburi. Jana nilikupa mstari alafu tuendelee mbele kidogo tena. Asante Roho Mtakatifu. Zaburi 32:6. Kwa hiyo kila mtu mtaua akuombe wakati unapopatikana. Kwa hiyo kila mtu mtaua akuombe wakati unapopatikana. Ukishasikia neno kwa hiyo, maana yake kuna yaliyokuwa yametangulia huko nyuma kwanza. Alafu mpaka anakuja kusema kwa hiyo, maana yake kuna mambo mengi sana yalikuwa ameyasema huko nyuma. Alafu baadaye anakuambia kwa hiyo kila mtu mtaua akuombe wakati unapopatikana. Kwa sababu ukienda kwenye Zaburi hiyo 32 mstari wa kwanza mpaka wa 5 anasema heri aliyesamehewa dhambi na kusitiriwa makosa, heri Bwana asiyemhesabia upotevu, ambaye roho mwake hamna hila. Niliponyamaza mifupa yangu ilichakaa kwa kuugua kwangu mchana kutwa. Kwa maana mchana na usiku mkono wako ulinilemea, jasho langu likakauka hata nikawa kama nchi kavu wakati wa kaskazi. Nalikujulisha dhambi yangu, wala sikuuficha upotevu wangu. Nalisema nitayakili maasi yangu kwa Bwana, nawe ukanisamehe upotovu wa dhambi yangu. Alafu ndio akaja akasema kwa hiyo kila mtu mtaua akuombe wakati unapopatikana. Hakika maji makuu yafurikapo hayatamfikia yeye. Maji makuu hayajafurika bado. Kwa hiyo mtaua anakuomba kwa sababu amepata wakati leo. Kwa sababu siku ya maji kufurika inawezekana akakosa nafasi ya kuomba. Hujaonaga watu wanasahau kuomba wakiwa wanasafiri? Wanasahau, anaamka asubuhi anakimbia Nyegezi, fika Nyegezi kaingia kwenye basi, toka basi hilo limetoka, hata kasahau, kasikia maelekezo, kafunga mkanda, anafika Misungwi, dereva anakwepana na lori, unaona kaichekecha, wa wa, ndio unakumbuka, anachukua simu, mtumishi, Bwana asifiwe, amina, tamka neno baba, niko safarini. Lakini kuna wakati ambao unaweza ukapata muda na huna hoja za maombi, na ndio maana usiende kuomba kwa sababu una hoja. Wakati mwingine ingia tu kwenye maombi, unashangaa Roho Mtakatifu anakudirect, ombea safari za mwaka huu, ombea safari zako za mwaka huu. Na wakati mwingine huna hata booking ya tiketi yoyote, lakini unajisikia tu ombea safari zako za mwaka huu, ombea safari zako. Unaanza kuomba, unakaa miezi miwili, unashangaa kuna safari kazini, unasafiri, alafu ghafla mnapona kwenye ajali na wewe unakuwa ushasahau. Mungu anakuwa anakujibu wakati unapopatikana, ili maji makuu yatakapofurika yasimfikie yeye. Ndio maana nikamwambia haya naita maombi ya bima. Ni maombi ambayo unayaomba kutengeneza assurance na insurance ya maisha ikae vizuri.
Kwenye kila eneo ambalo Mungu atakuelekeza kulifanya. Tazama kitabu kile cha Isaya 45 mstari wa 11. Oh Mungu nisaidie. Isaya 45:11. Bwana Mtakatifu wa Israeli na muumba wake asema hivi. Bwana Mtakatifu wa Israeli na muumba wake asema hivi. Niulize habari za mambo yatakayokuja. Niulize habari za mambo yatakayokuja. Mambo ya wana wangu, habari za kazi ya mikono yangu. Haya, niagizeni. Niulize habari za mambo yatakayokuja. Mtakatifu wa Israeli anasema niulize habari za mambo yatakayokuja. Maana yake unaweza kwenda mbele za Mungu, Mungu ninaomba unisaidie nijue mwaka huu utakuwaje, mambo gani yatatokea, vitu gani vitakuwa. Mimi kila mwaka unapokaribia kuisha na tunaingia mwaka mwingine, naanza kupita kwenye peji za watumishi wenzangu, page, YouTube channels, naangalia. Mkesha ukifika wa mwaka mpya, naanza kupitia channels za watumishi wengi ambao nawafahamu. Naweza nikasearch hata watumishi 100. Uliza natafuta nini? Naangalia ma declaration, matamko yaliyotolewa ya mwaka. Nasikiliza, huyu amesema utakuwa mwaka huu, huu utakuwa mwaka huu, utakuwa mwaka huu, huu utakuwa mwaka huu, huu utakuwa mwaka huu. Kwa kuungana na kanisa lao wanatembea hivi, wanatembea hivi. Alafu baadaye nakaa chini, naanza kuombea, naanza kuombea, namwambia Mungu, chochote ambacho kimetamkwa na watumishi wako ambacho na mimi natakiwa nikipate ni halali yangu, hata kama sio Mkristo wao, naomba, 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 naomba chochote kilicho halali ambacho na mimi natakiwa nikipate. Alafu nikimaliza nakaa chini namwambia, na mimi Mungu, huu ni mwaka wa nini? Bwana asifiwe sana. Unaanza kuuliza habari za mambo yatakayokuja, habari ya kazi. Anasema niulize habari ya kazi ya mikono yangu, nimeplani kufanya nini? Anasema na habari za wana wangu. Mungu anazo habari zako. Alafu anasema haya niagizeni. Haya ni maombi ambayo nakusihi kwa huruma ya Mungu, isije ikapita wiki hujaombea mambo ambayo hujayaona bado haijatokea dhahiri. Iwekee tu maombi. Siku nyingine tenga tu, Mungu ninaomba miaka 5 ijayo, miaka 6 ijayo, ninaiombea, ninaiombea huduma yangu Mungu utakayonipa miaka 5 ijayo. Na wakati mwingine utaona Roho Mtakatifu anakusukuma kuomba kwa kunena kwa lugha. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndio anajua mafumbo ya rohoni. Maana yake anakuambia na kuhakikishia baada ya muda hayo maombi yatawekezwa, yatawekezwa, yatawekezwa na yatakuja kukusaidia. Wale ambao mmewahi kwenda kwenye supermarkets kubwa, mnajua kuna kuwa na kadi unapewa za wanachama, kwa lugha nyepesi niite. Ukinunua ukienda, ukinunua ukienda, hivyo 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 hivyo. Baadaye anakuambia baada ya muda unafikisha points ambazo unaweza ukavuna, ukaambiwa kwa point ulizonazo unaweza ukachukua vitu vya kiasi fulani. Wale wanaotumia miamala wanaelewa. Sijajua siku hizi imepotelea wapi. Hivi tuzo points bado zipo? Tuzo points zipo eh? Yes. Unafanya transaction, unafanya transaction, unafanya transaction. Siku moja mtu mmoja akanielekeza, nikamwambia I say sina data hapa, alafu yani si, na huko sijui tutapata wapi voucher. Yani kabisa. Akasema ah, mwalimu voucher. Kwani wewe si unafanyaga miamala mingi sana? Nikamwambia ndio. Sasa kuna kitu kinaitwa tuzo point. Nikamwambia ndio nini? Akasema ingia kwenye simu, akanielekeza. Ha, kukuta naweza nikazibadilisha kwanza zikawa hela na zilikuwa nyingi. Sema kumbe akiba. Wangapi mnajua hakuna siku ya raha kama kuvunja kikoba? Si unajua kikoba ni hela yako ambayo umeiwekeza, ambayo usingeweza kuitunza mwenyewe. Alafu ghafla mwisho wa siku inakuja inakufaa. Mungu nisaidie. Angalia Wafalme wa Kwanza. Natamani kuchomeke kwanza mistari, nisikomeze mistari mingi, kwa sababu nikishasokomeza ya kutosha utapasuka tu kwenye maombi. Wafalme wa Kwanza sura ya 20 mstari wa kwanza mpaka wa 22. Hatutasoma yote. Nitaenda kwa kuirukaruka, lakini nitakupa a very brief summary kuhusu hii habari. Hii ni habari ya mfalme mmoja anaitwa Ben-Hadadi.
Na alikusanya majeshi yake pamoja na wafalme wengine 32 wakaenda kutaka kuivamia Israeli. Hiyo ndio habari nyepesi. Nasema basi Ben-Hadadi mfalme wa Shamu akakusanya jeshi lake lote, nao walikuwapo wafalme 32 pamoja naye, na farasi na magari, akakwea akausuru Samaria, akaupiga vita. Akatuma wajumbe kwa Ahabu mfalme wa Israeli. Akatuma wajumbe kwa Ahabu mfalme wa Israeli mjini, akamwambia, ndivyo asemavyo Ben-Hadadi, fedha yako na dhahabu yako ni zangu mimi, na wakezo, yani wake zako, na wanao walio wema ni wangu. Mji umeshazungukwa, alafu mfalme anatuma wajumbe, anasema nendeni mkamwambie mfalme yuko ndani, fedha yake, dhahabu yake, wake zake, watoto wake wote ni mali yangu. Mfalme wa Israeli akajibu akasema, ni kama ulivyosema bwana wangu mfalme, mimi ni wako na vyote nilivyo navyo. Angalia siku iliyofuata, wajumbe wakarudi tena, wakasema, ndivyo asemavyo Ben-Hadadi, hakika nimetuma kwako kusema ya kwamba fedha yako na dhahabu yako na wake zako na wanao utanitolea mimi, lakini kesho kama wakati huu nitatuma kwako watumwa wangu ili watazame tazame nyumba yako na nyumba ya watumwa wako, na itakuwa kila kipendezacho machoni pao watakitia mikononi mwao na kuchukua. Jana nilisema nitachukua wake, watoto na fedha na dhahabu. Leo nasema hivi, vyote vitakavyopendeza nitavichukua. Shetani ukimpa lifti atataka kupiga honi. Ukimnunulia kahawa anataka na kashata. Na ndio maana usikubali kumruhusu shetani afanye jambo moja. Ataongeza tu. Ataongeza. Ndipo mfalme wa Israeli akawaita wazee wote wa nchi akasema, angalieni na waomba muone kwamba huyu anataka madhara, maana ametumwa kwangu kutaka wake zangu na watoto wangu na fedha zangu na dhahabu yangu, sikumkatalia. Wakamwambia wazee wote na watu wote, usisikie wala usikubali. Kwa hiyo akawaambia wale wajumbe wa Ben-Hadadi, mwambieni bwana wangu mfalme kile aliyotuma kumtakia mtumwa wako kwanza nitafanya, ila neno hili siwezi kulifanya. Sometimes lazima umgomee shetani. Ngoja nikwambie kitu. Kumgomea shetani wakati mwingine kunaendana na kutokuangalia hali halisi. Tumeelewana vizuri watakatifu, eh? Yes, ndio maana Biblia inasema yeye aliye dhaifu aseme nina nguvu. Yaani kiukweli ni dhaifu, lakini aseme nina nguvu. Ugome kidogo. Kuna wakati unajifunza kugoma. Wale ambao tulikaaga vijijini, unajua mjini kidogo ndio mambo yanabadilika, lakini kijijini unagoma kidogo. Kichwa kinauma, haukimbilii haraka kumeza Panadol, maana zipo hazipo. Haukimbilii haraka hospitali, unagoma kwanza kidogo. Unaenda shambani, piga jembe 7 8 9, unaona mbona kama kinazidi. Unajaribu tena, piga jembe 7 8 9, unaona mbona kama kimepoa hivi. Unasogea kama kuna mto pembeni, unaingiza kichwa, unatoa kwenye maji, unapiga jembe. Asa, yani asubuhi nilikuwa sijisikii vizuri, ila sasa hivi angalau jasho limetoka toka, homa imeenda. Unagoma kidogo, sio kidogo tu, tumbo hospitali. Ah, we gomaga angalau, usiwe mwepesi namna hiyo. Si unajua unaweza ukachiti ugonjwa, eh? Sio kidogo tu yani, tayari. Jamani, jamani, kuna dawa zangu zile ziko wapi? Sometimes goma. Goma kidogo. Unajua shetani naye ana tabia ya kutikisa kidogo. Oya, wewe. Na wewe umeenda. Wakati mwingine unatulia, unatulia. Si unajua hata kwenye ngumi mtu akikutisha usitishike. Kutisha kwanza unamwangalia na wewe unamjaribu. Ukiona ametikisa, sio kila mbwa anayebweka ukimbie, mwingine muangalie. Amezungusha mkia, ushatokea kwa mbele hapa, unajua hamna kitu. Goma kidogo. Hebu mwambie jirani yako goma kidogo. Tatizo kidogo tu ushaanza kulialia, unagoma kidogo. Kwa hiyo akamwambia hapana, hapana, hili sitalifanya. Hili sitalifanya. Basi wajumbe wakaenda zao wakamrudishia Ben-Hadadi maneno hayo. Ndipo Ben-Hadadi akatuma. Kumbuka ana wafalme, kampani ya wafalme 32. Unaweza ukaelewa ana jeshi kubwa kiasi gani. Ndipo Ben-Hadadi akatuma kwake akasema, miungu anifanyie hivyo na kuzidi, yakiwa mavumbi ya Samaria yatatosha makonzi ya watu wote walio miguuni pangu. Tafsiri yake ya kawaida anasema hivi, nitaupiga huo mji utageuka majivu na mavumbi, na idadi ya watu nilionao wakikanyaga kwenye huo mji hawatatosha wote. Mfalme wa Israeli akajibu akamwambia, mwambieni avaae asijisifu kama avuae. Tafsiri ya Kiswahili cha kawaida, anapolala yeye mimi nimeamkia.
Sasa uwe na msuli. Si unakumbuka wahubiri wa zamani? Wahubiri wa zamani walikuwa wanahubiri dhambi tatu: uzinzi, ulevi na uchawi. Ilikuwa mkutano wa injili ya unogi bila kuitaja wachawi. Ninawatangazia wachawi wa Mwanza jioni ya leo. Unakumbuka wale wahubiri anataja na hoteli na chumba. Sijui aliendaga wapi. Hivi bado wapo? Oh, I like them. Yaani walikuwa wanasimama, wachawi wote walioko hapa Mwanza, ninakaa rest house ya kanisa, usiingie chumba cha kwanza, kuna mgeni mwingine, njoo chumba cha tatu utanikuta. Mmoja akatangaza Sumbawanga. Katangaza Sumbawanga. Baada ya kumaliza mkutano amerudi nyumbani, amerudi hotelini, ameshakula, ameshaoga, anaingia kupumzika. Akasikia wakati anazima tuta, akasikia kitu kama, wadada mnahitaji siku hizi high heels. Skuna bwana zile, yes. Inatuchanganya sana siku hizi. Akasikia kitu kinatembea kwenye sakafu. Kraka, kraka. Nini? Kabisa. Kufunua shuka hivi, si unajua macho yanazoeaga giza eh? Anaona skeleton ya mtu haina nyama inakuja kama kwenye movie ya Terminator. Na ulishatangaza na chumba namba. Kwa hiyo akafunua shuka akasema, ah, kumbe ni wewe rafiki, hebu niache nipumzike. Akajifunika shuka, sauti ikapotea. Sasa wewe tangaza, huna uhakika. Mama! Shanga mhubiri. Piga kelele. Mwambieni Ben-Hadadi avaae asijisifu kama avuae. Niko hapa kukwambia Mungu atakuvika uweza, wala hautaogopa, wala hautatetemeka, wala hautatishiwa. Biblia inatuambia wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautatikisika, wakaa milele. Biblia inatuambia wana wa Mungu ni hodari kama simba. Ikawa Ben-Hadadi aliposikia neno hilo, naye alikuwa akinywa yeye na wafalme mabandani, aliwaambia watumwa wake, jipangeni kwa ajili ya vita. Ngoja nipunguze story. Kwa hiyo wakajipanga kwa ajili ya vita. Basi walipoenda vitani hawakuweza kufanikiwa, Ben-Hadadi pamoja na wale wafalme wake. Mstari wa 19 anasema, basi wakatoka mjini hao vijana wa maliwali wa majimbo, na nyuma yao wakapiga na nyuma yao, na jeshi nyuma yao, wakapiga kila mtu, kila mmoja mtu wake. Washami wakakimbia na Israeli wakawafuatia. Ben-Hadadi mfalme wa Sham akaokoka, amepanda farasi pamoja na wapandao farasi. Walipigwa pamoja na wafalme wote 32. Ben-Hadadi akakimbia na mkwala wake wote ule. Kesho mtakuwa vumbi. Pigwa kipigo cha hatari. Kesho yake mbio za hatari. Nisikilize, wajapokuja kwa njia moja watatawanyika kwa njia saba. Magonjwa yanayokuja kwa njia moja yatatawanyika kwa njia saba. Hasara inayokuja kwa njia moja itatawanyika kwa njia saba. Tunaweka maombi ya akiba kwa ajili ya maisha yetu katika jina la Yesu. Sasa angalia kilichotokea. Mfalme wa Israeli akatoka akawapiga farasi na magari, akawapiga Washami pigo kubwa. Baada ya kumaliza hapo, unajua nini kilichotokea? Kuna nabii alitumwa, aliambiwa mwambie mfalme wa Israeli atashinda. Yule nabii akaja tena. Angalia. Naye yule nabii akamjia mfalme wa Israeli akamwambia, enenda kusanya nguvu zako, ujue na kuangalia ufanyavyo, kwa maana mwakani mfalme wa Shamu atakuja juu yako. Umeokoka sasa hivi kwa sababu ya muujiza. Mungu amekutendea wema, umepona. Umewapiga Washami japokuwa jeshi lako ni nini? Ni dogo. Mungu amekutendea wema, lakini usikariri, usikariri. Huyu jamaa amekimbia, anarudi tena. Na wewe usitegemee muujiza kila wakati. Nenda kajipange, kusanya nguvu, weka mikakati. Maana yake sasa vita itakayokuja haitategemea muujiza, itategemea maandalizi. Kuna wakati Mungu atatuvusha kwa muujiza, yes. Kuna wakati utaona mambo yametokea, yes. Kuna wakati katikati ya ugonjwa tukapona, yes. Lakini kuna wakati ambao inabidi tuyaweke maombi mapema. Haleluya watakatifu, haleluya wapendwa wangu. Ni muhimu kujua hiyo. Angalia, nimekuwekea maneno haya. Ni watu wachache sana wanaomba maombi kabla na baada ya vita.
Mungu anaweza kukusaidia katika maombi yote ya ghafla, lakini hukupa nafasi ya kufanya maandalizi ya awali kabla ya safari. Mungu anaweza kukusaidia ghafla. Yesu, nyimbo. Anaweza kukusaidia. Bwana wangu, ndio unasemaje? Lakini kuna wakati ambao hata muda wa kusema Yesu haupo. Yaani ni kabakabu. Maombi ya zamani yanakuvusha. Tunaelewana sawa sawa watakatifu? Haya ndio maombi nataka tuyafanye leo. Kuna kitu najaribiwa hapa. Situtie majaribuni lakini tuokoe na yule mwovu. Kuna kitu najaribiwa hapa. Lakini ni jaribu zuri. Kuna kakaangu mmoja siku moja tulikuwa tunapika nyama. Alafu akasema nimezitamani. Nikamwambia tamaa ikichukua mimba uzaa dhambi. Akafunua mfuniko akachukua nyama moja akala, akasema nishatoa mimba yenyewe. Sasa kuna jaribu hapa nalipata. Lakini naomba ili jaribu liwe kama limenishinda hivi, lakini niwe nimelishinda, si ndio? Jaribu ninalolipata hapa, kuna kipengele hichi hapa kinasema baadhi ya maombi ya akiba unayotakiwa kuyaomba. Na mimi sitamani niondoke kabla sijakutajia baadhi ya maombi ya akiba, si ndio watakatifu? Sitaki tu uende ukaombe blindly. Kwa nitakuwa nayataja tu na mention na kupa mifano alafu tunaendelea. Eneo la kwanza, baadhi ya maombi ya akiba. Mungu atakufunulia mengine, lakini usisahau kuomba maombi haya. Maombi haya usisahau kuomba. Maombi ya akiba kwa ajili ya mfumo wako wa maisha baada ya kupata kibali. Usisahau kuomba maombi haya. Wakati ambapo utaona tenda zinafunguka, biashara inaenda vizuri, wakati ambapo utaona ofisini kila mtu anakufurahia, mambo yanaenda sawa, hapo ni wakati wa kuwekeza maombi. Huo sio wakati wa kuenjoy. Huo sio wakati wa kusema sasa hivi mambo yanaenda vizuri. Hapo ukisha, huo wakati ndio wakati wa kuomba sasa. Mungu nimepata kibali, Mungu nimepata kibali, Mungu nimepata kibali, niangalie, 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 ninaomba, ninaomba. Kwa sababu baada ya kibali kufunguka, hakifungukagi peke yake, kinafunguka na mambo mengine. Ukitaka kujua kilipo chuma, pitisha sumaku. Yehoshua Hamashia Elohim Adonai, Mfalme mkuu, Mungu mkuu, Yesu. Sasa angalia kitu cha ajabu katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 18 mstari wa kwanza mpaka wa 9. Samueli wa kwanza sura ya 18 mstari wa kwanza mpaka wa 9. Ikawa Daudi alipokwisha kusema na Sauli, ona hayo maneno. Ikawa Daudi alipokwisha kusema na Sauli, roho ya Jonathan, Jonathan ni mtoto wake Sauli, roho ya Jonathan ikaambatana na roho ya Daudi. Jonathan akampenda kama roho yake mwenyewe. Sauli akamtwaa siku ile, wala hakumwacha arudi tena nyumbani kwa baba yake. Yaani baada ya Daudi kumuua Goliati, baada ya kila kitu. Sasa sura ya 18 ya Samueli wa kwanza imeandikwa kwa mtindo wa flashback. Anakupeleka mbele alafu baadaye anakurudisha nyuma. Na hapa ametuanzia mbele kwamba siku ile Daudi alipomaliza ile kazi akaenda kwa Sauli, Sauli akafanya speech. Walipoongea, Yonathani mtoto wa Sauli akasema, da, the guy is so smart. Yaani huyu jamaa ana uwezo wa hatari. Sasa angalia, nao Jonathan na Daudi wakaahidiana kwa kuwa alimpenda kama roho yake mwenyewe. Ndipo Jonathan akalivua joho alilokuwa amelivaa, akampa Daudi na mavazi yake na hata upanga wake pia na upinde wake na mshipi wake. Sasa Biblia sio kwamba haina akili kumention hivyo vitu vyote alivyovitoa, kwa sababu nisikize vizuri, Jonathan alikuwa ni mwana wa kiume wa mfalme, na ufalme unaenda kwa nasaba, genealogy. Anakuwa yuko kwenye royal family. Akitoka baba anafuata yeye kutawala kama mfalme. Naomba nisikize vizuri. Kwa Kiingereza anaitwa prince. Sawa sawa watakatifu, eh? Huyu mfalme na mtoto wa mfalme, upanga wa mfalme na mwanawe ni tofauti na askari wengine wote.
Joho lake, vazi lake, upinde wake, mshipi wake haufanani na watu wengine wote. Sasa naomba unisikize vizuri hapa mpendo wangu. Wakati Sauli Yonathan anatoa yale mavazi, anampa Daudi joho, anampa Daudi upanga, anampa Daudi mshipi, anampa Daudi upinde, alikuwa anadeclare kwenye ulimwengu wa roho kwamba baada ya kutoka baba yangu Sauli kutawala, anayefuata atakuwa Daudi. Mavazi ni nafasi, ni kazi, sawa sawa. Wale mnaosemaga mavazi hayana maana yoyote, Mungu anaangalia moyo. Umewahi kwenda hospitali wewe ukute daktari kavaa jinzi nyeusi imembana, t-shirt nyeusi, koti jeusi, miwani meusi, buti jeusi, imetandikwa shuka nyeusi pale mezani, utakaa? Mavazi yana maana, si ndio watakatifu? Kama uamini waulize trafiki. Si unajua trafiki akiwa barabarani kabla hajasimamisha gari anachukua kofia kwanza anaweka kichwani. Na asipoweka unaweza ukapita. Sikumuona. Kwa hiyo alichokuwa anasema Yonathan, Daudi, Daudi, mimi Yonathan nimekubali akitoka baba yangu, wewe hii nafasi nimekupa. Kwenye ulimwengu wa roho mfalme anayefuata sio Yonathan tena, ila ni Daudi. Sasa angalia kilichotokea. Basi Daudi akatoka kwenda kila mahali alikotumwa na Sauli, akatenda kwa akili. Sauli akamweka juu ya watu wa vita. Jambo hili likawa jema machoni pa watu wote na machoni pa watumishi wa Sauli pia. Huo ni mstari wa 5. Kuanzia mstari wa 6 ni flashback. Anaturudisha nyuma kidogo. Anaturudisha nyuma lini? Anaturudisha nyuma siku ambayo Daudi alimuua nani? Goliati. Angalia. Hata ikawa alipokuwa akienda hapo, Daudi aliporudi baada ya kumuua yule Mfilisti, wanawake wakatoka katika miji yote ya Israeli. Wanawake sasa, hapa ndo shida inapoanzaga. Kwa kuimba na kucheza ili kumlaki mfalme Sauli. Kumlaki nani? Naomba nikusikie kwa sauti. Kumlaki nani? Naomba uniambie kumlaki nani? Mfalme nani? Mtaje kwa sauti. Kwa hiyo wanatoka kwenda kumlaki mfalme Sauli. Sasa angalia, wanawake wanatoka wanaimba nyimbo, tunaenda kumlaki nani? Mfalme Sauli. Sasa angalia, wakatoka na matari na shangwe na vinanda, nao wale wanawake wakaitikiana wakicheza, wakasema Sauli ameua elfu zake, Daudi 10,000. Tunamlaki Sauli. Wimbo unamsifu Daudi. Sasa we Daudi vimba kichwa, wamenikubali, wamenikubali we. Basi Sauli akaghadhibika sana na maneno haya, akamchukiza, akasema wamempa Daudi 10,000 na mimi 1,000. Kuna nini tena atakayopewa isipokuwa ufalme? Angalia sentensi inayofuata. Sauli akamwonea Daudi wivu tangu siku ile. Kwa hiyo anamweka juu ya watu wa vita, lakini ndani anamuonea wivu. Anamtuma aende kila mahali, lakini ndani anamuonea wivu. Nisikilize, sio kila anayekuchekea, sio kila ofisini unapoona unatumwa tumwa, bosi anakushirikisha mambo ukafikiri unapendwa. Kuna wakati mwingine anakutengenezea mazingira ukosee kwa sababu ndani yake ana wivu. Unaonaga watu wanaachiwa vimeo ofisini, unasukumiwa ngoma moja hivi, wewe unashangilia safari ya kikazi, kumbe kuna hela ilipigwa pale. Tangu siku ile akamwonea wivu. Mungu namshukuru jamani, na shuhuda. Ushuhuda gani? Yaani nakwambia tangu nimefika kwenye ile ofisi mwalimu, mambo yananiendea vizuri. Hakuna safari ya kikazi mimi sipo. Haya mwana kwetu. Baada ya hapo una enjoy tu hela. Weka maombi ya akiba. Inawezekana hapa nyuma yake kuna mtego. Nyuma yake hapa inawezekana kuna mtego. Kila kibali nyuma yake kina roho ya wivu. Kila kibali nyuma yake kina mauti. Wewe shangilia tu kama Habili. Amejibu sadaka yangu Bwana. Kaini anakuchungulia kwenye kona. Wewe shangilia tu kwenye harusi. Ombea na ndugu zako ambao hawajaolewa. Naomba niishie hapo watakatifu. Huku kwingine naona nazidi kujaribiwa. Sasa hili jaribu la huku mbele linakuwa zito. Maana huko nitaka nianze kuchambulia mpaka kwenye level ya familia. Kwenye notes utakuta mpaka kwenye level ya familia.
Habari ya Kaini na Habili, habari ya Yusufu na ndugu zake. Wale wenye notes wanajua huko ndani nimeandika. Wewe unafikiri wivu unaweza ukatoka nje tu? Mpaka ndani. Si unajua hata watoto wanaweza wakazaliwa wengi, lakini mama yako ataitwa kwa jina la mtoto mmoja. Umewahi kujiuliza? Mama Sam. Wewe unasema Mama Sam, wewe wenzako wanakuangalia tu. Hujajuaga hiyo? Nenda kasome kitabu cha ukoo wa Yesu. Nenda kasome kitabu cha ukoo wa Yesu ndio utacheka. Ibrahim akamzaa Isaka. Hata Ishmaeli hajatajwa. Si unajua Ibrahimu alikuwa na watoto 7. Isaka, Ishmaeli kwa Hajiri, na baada ya kufa ya Sara, Ibrahimu alioa mke anaitwa Ketura, akazaa watoto 5. Lakini angalia, hivi ndivyo kitabu cha ukoo wa Yesu, mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu. Ibrahimu akamzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, Esau katupwa kule. Yakobo akamzaa Yuda na ndugu zake. Wengine wote tupo pembeni. Wewe unafikiri tunafurahia? Unaonekana wewe tu. Na sisi ni watu. Mtu yoyote ana nafsi. Hebu sema nafsi. Nafsi ndio inazalisha neno ubinafsi. Na ndio maana kila mtu ni mchoyo tofauti kiwango. Kwa advance, mpendwa mmoja mwenyekiti, sitataja wa jumuiya gani ya Kikristo, kaona siku hiyo ajipongeze. Unajua kule shuleni kujipongeza wakati mwingine ni kutokwenda kunywa uji, kuamua kunywa chai kantini. Kwa kaenda zake kantini, kanunua miogo yake michache, kaweka pilipili ya kutosha na chai yake ya rangi. Njombe baridi limetaradadi. Yuko pale kantini anakula miogo yake na chai, watu hawapendwa wanakuja, chea, wanamega wanaondoka. Chea, chea, hongera bwana, wanamega wanaondoka. Chea anacheka na mbona ngoma kama inapotea. Kidogo akaona kundi lingine linakuja. Chea, akasema hey, chea sio hapa. Kwani uongo? Inawezekana hata huko hapa mtu kuna wakati kwa namna moja, sio kwamba hujaokoka, ila ushawahi kumuonea wivu mtu kwa sababu amepata kibali. Unajikaza tu, lakini kuna mtu inawezekana unamuonea wivu hadi leo. Ndio mwisho wa siku anaanza kusema anajionyesha, kanajionyesha. Hakajionyeshi bwana, wewe kubali tu amekuzidi. Mimi waga nakubali, yani mtu fulani kanizidi. Tena wakati mwingine naenda kumfuata, umefikaje hapa? Ila wengine ukishindwa kuzuia huo ubinafsi utoboi. Unaona kama yani unajua yani tumekaona hapa kanazaliwa. Yes, sio hoja. Kuna wakati Mungu anaweza akamuinua mtu. Lakini mimi nakuhakikishia, ukiona unapata kibali, jua hapa nyuma. Nenda kamuulize Yesu, kwani chanzo cha wakuu wa makuhani kumkasirikia ni nini? Makutano mengi wanamfuata. Ukituuliza sisi watumishi, the more unakuwa kwenye huduma, si unajua huduma zinakuwa eh? Mimi wakati nakuja Imani kwa mara ya kwanza, kwani mlikuwa mnakuja makutano hivi? Si mara ya kwanza mlikuwa mnasikilizia nani huyo? Kamekuja kajamaa fulani hivi kadogodogo hivi, kanajitahidi. Ndio inavyoanzaga, kanajitahidi, kanapiga piga kidogo. Kanajitahidi. Kanajitahidi. Alafu taarifa baadaye zinaenea. Alafu unajua kila eneo lina mwenyeji wake. Unaweza kukuta hii madhabahu kulikuwa na mtaalamu wake. Ataambiwa bwana, hatari bwana, kamekuja jamaa. Na yeye yuko vizuri. Niliwahi kwenda kanisa moja, pika pale, kumbe kuna wahubiri pale kanisani bwana. Piga nondo. Nimeondoka saa. Anajitahidi, sio sana. Sio sana. Sio sana. Kumbe ndani yao hapo hapo tena nimeenda kanisa lingine jirani na hapo, yule yule mtu aliyesema sio sana kaja. Kaja kusikiliza mawe na yeye akapate pa kuhubiri, kaja. Na mimi nishapewa habari zake na ananiomba na notes, naomba notes. Hiyo kawaida. Sikiza, ukiona mtu amefanya kitu kizuri, ishinde ile roho ya wivu. Ikiwezekana mfuate, muulize akusaidie. Mimi nakumbuka mlikuwa na katibu wenu hapa, somebody Moleli. Yes. Mara ya kwanza nimekuja hapa nakumbuka that brother alitupokea vizuri, akatuzungusha mpaka madukani kule kule kwetu tulikuwa tunatafuta. Alituendo vizuri ile siku ya kwanza tu tumefika. Hatukupata nafasi ya kuwa contact naye tena, maana nilikuwa busy na huduma mpaka nikaondoka. Then all of a sudden siku moja niko na seminar Dar es Salaam, kanisa moja la AIC, Nimefanya semina wiki mbili, nikamwomba mchungaji wa AIC, nikamwambia naomba niishie Jumamosi. Jumapili nikasali usharikani, sijasali muda mrefu sana. Muda mrefu sana sijasali. Akaniruhusu. Kwa Jumapili hatukufanya semina. Nikaenda usharikani. Na mimi kufika usharikani kwetu, na wika wika. Nimekaa zangu kule, kwanza kabla sijafika usharikani niliingia ofisini. Na una tabia nikienda kusali usharikani lazima niende. Kwa mfano mwaka huu nitasali usharikani kwetu nafikiri mwezi wa 7 au wa 8. Kwa hiyo ninaenda kumsalimia mchungaji, nikaingia. Nafika namkuta Moleli. Ndio mhubiri wa siku hiyo. Sentensi ya kwanza akamwambia, ungenitesa Mwanza ungeona. Hapa umekuja kwenye ka empire kangu. Akafundisha somo zuri sana siku hiyo la sadaka. Wakati nafundisha somo la sadaka pale madhabahuni, ghafla kuna point akaitaja kuhusu sadaka. Mimi nikachukua tablet yangu. Nawaambiaga watu nikiwa naandika notes usinigelezee, utaumia. Mimi huwaga siandiki notes, naandika ufunuo. Kwa nikaandika kitu pa, alivyomaliza tu akataja mstari. Tulivyomaliza tu ibada, wameenda wanavua majoho na mimi nikaingia ofisini. Walivyomaliza, tumemaliza kumshukuru Mungu, nikamwambia samani, ili somo kuna point hii hapa umeitaja. Nataka ni hii point kwanza niigeuze tofauti na ulivyoitaja, ila mstari nitumie hii. Akanambia haina shida. Ndio lilipozaliwa somo la ujio wa vita ya kiuchumi. Sijui kama tunaelewana sawa sawa. Kwa nikagandamizia. Nikamchora na mipanzi wangu mzuri. Nikambadilishia tu mabawa. Ishinde roho ya wivu. Inawezekana hapa tutaenda kufanya na toba. Maana kabla hujaomba Mungu akulinde na wivu, inawezekana huo wivu wenyewe unao wewe hapa. Unatembea nao. Ukimuona mtu kafanikiwa, yani inakwambia no. No. Kila mtu Mungu anamuinua kwa wakati wake. Sawa sawa watakatifu. Lakini tuweke maombi ya akiba leo. Si nasema maisha ni foleni, siku zote inasogea pole pole. Kwa hiyo na wewe iko siku yako. Mimi najua, mimi kuna miaka nilikuwa sijulikani kabisa. Lakini unaona kidogo kidogo, siku hizi unakutana na watu. Siku hizi nalalaga hadi bure kwenye mahoteli. Hii mtumishi jamani mkubwa jamani kaka. Wow, oh mama, kumbe na mimi najulikana. Hivyo, lakini sikuanza hivyo. Nilianza kuposti wakati huo una like moja, una likes mbili, alafu unaona kuna mwenzako kashusha mkeka pale, ana likes 500. Unaanza kusema, jamani, kwanza kitu chenyewe mbona kaongea kitu cha kawaida tu. Kitu cha kawaida, mimi mwenyewe naweza haya mambo. Uwezi. Uwezi. Ndio maana hujafika hapo. Uwezi. Kubali. Usiwe kama shabiki wa mpira, angepiga hivi, kapige wewe. Kwa hiyo kubali. Lakini nikushuhudie mbele za Mungu ninayemtumikia, kibali kina roho ya wivu nyuma na mauti nyuma. Kuna watumishi wakati mwingine walizuiwa tu wasihubiri. Ukifuatilia hata uoni sababu ya msingi, ukichunguza ndani, wivu. Watu wakiona mtu anaanza kung'aa namna hii, wenzetu wakimuona mtu anafanikiwa wanamuinua. Sisi tukiona mtu anafanikiwa, potea, tunampoteza. Hata maofisini hayo mambo yapo. Unaanza kushangaa, unasemewa maneno hata mwenyewe huyajui. Muoneni tu hivyo, mchawi. Hujaonaga kuna dada anakuja kwenye kwaya ana sauti, ukimpa ya kwanza anapiga, ya pili anaigonga vizuri, hata ya tatu anaipeleka vizuri. Mwalimu anamwambia hebu tuna wimbo mpya hapa, tuna wimbo mpya hapa, solo, hebu solo hapo, ana solo, hebu solo hapo, ana solo, hebu rudia tena, ana solo. Utaimbisha wimbo, anaimbisha. Mwalimu anakuja baada ya mwezi mmoja ana wimbo mpya, anasema huu wimbo sasa wanatakiwa wasolo watu watatu, hebu solo hapo, ana solo, solo tena hapo, ana solo hapo, ana solo. Hebu unaweza kaimba sauti anaoimba yule, anasema basi sawa, tutaimbisha tu wawili, mimi na wewe. Na watu wanaanza kumwangalia, kuna kitu hapa. Nakwambia uongo watakatifu. Huku kanisani huku kuna mambo huku. Ni vile tu kwa sababu Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha. Lakini wewe, mimi nishawahi tusimame tuombe. Tusimame tuombe. Mdomo huu sijui kwa nini. Wewe tulia.
Nataka tukafanye toba kwanza. Yamkini sisi wenyewe tumeshawahi kuwa shida kwa watu wengine kabla tujaenda kuomba maombi ya kuweka akiba. Sawa sawa watakatifu, eh? Tutaombea ile eneo la kibali, lakini pia tutaombea afya, tutaombea uzima, tutaombea uchumi na maeneo mbalimbali. Nyanyua mkono wako mmoja juu. Tamka na mimi maneno haya. Sema, e Bwana, asante kwa wema wako na uaminifu wako. Umetukusanya hapa makutano makubwa namna hii ili kwamba tupate kupona.
Makutano makubwa namna hii ili kwamba tupate kupona.
Ninaomba rehema.
Naomba rehema.
Ikiwa wakati wowote nilikuwa na wivu, nilikuwa na hasira, nilikuwa na kijicho, nilikuwa na husuda na mtu mwingine sababu ya kufanikiwa, ninaomba rehema, ninaomba rehema, ninaomba rehema.
Ikiwa wakati wowote nilikuwa na wivu, nilikuwa na hasira, nilikuwa na kijicho, nilikuwa na husuda na mambo mengine, kwa sababu ya kufanikiwa, ninaomba rehema, naomba rehema, naomba rehema.
Mikono yangu hii nimeinua juu, ni ishara ya kwamba nimekubali mimi ni mwanadamu, mimi ni mwanadamu na ninaweza kukosea.
Mikono yangu hii nimeinua juu, ni ishara ya kwamba nimekubali mimi ni mwanadamu, mimi ni mwanadamu na naweza nikakosea.
Ninaomba rehema, ninaomba rehema.
Ninaomba rehema, ninaomba rehema.
Inawezekana niliona wivu, sikupenda hivyo, ila yale mafanikio ya mtu mwingine yaliniumiza ndani.
Inawezekana niliona wivu, sikupenda hivyo, ila yale mafanikio ya mtu mwingine yaliniumiza ndani.
Ninaomba unisamehe, ninaomba unisamehe.
Ninaomba unisamehe, naomba unisamehe.
E Bwana, nitakase mikono yangu, mdomo wangu uliomtendea mwingine mabaya na kumnenea mabaya sababu ya kufanikiwa.
E Bwana, nitakase mikono yangu, mdomo wangu uliomtendea mwingine mabaya na kumnenea mabaya kwa sababu ya kufanikiwa.
Ninaomba rehema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ninaomba rehema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kuanzia leo nipe moyo wa kutulia, nipe moyo wa kukubali katika jina la Yesu.
Kuanzia leo nipe moyo wa kutulia, nipe moyo wa kukubali katika jina la Yesu.
Amen. Pigie Yesu makofi yako.
Amen.
Sasa hatua inayofuata sasa ndio tunaenda kutengeneza njia na Bwana. Haleluya wapendwa, eh? Tunaenda kunyoosha mapito. Tunaenda kuweka kila kitu sawa. Haya maombi yaombe kwa imani, ya direct unapotaka yaende, yapeleke kwenye afya, yapeleke kwenye uchumi, peleka Disemba, peleka huko. Ni maombi ya akiba. Utakutana nayo. Haya ni maombi, ni kama wema. Si unajua wema ni akiba, eh? Wema ni akiba kama ulivyo ubaya ni akiba. Kwa hiyo wewe kaya maombi ya wema kabisa. Na ukiwa unatamka haya mambo, yatamke kwa imani. Omba kwa imani. Tunaelewana sawa sawa watakatifu? Na Mungu atatenda. Kwa hiyo tutaweka maombi ya akiba, alafu kisha tutaenda kutoa sadaka zetu ambazo tulisema tutazitoa leo. Wangapi hawajapata bahasha? Ili tuweze kupokea bahasha kabisa. Kama hujapata bahasha, nyosha mkono wako ili wakupitishie. Hii ni sadaka tunayotoa, sadaka ya akiba. Naona kuna mikono ipo kadhaa, tunaomba tupate bahasha. Hakikisha unamtolea Mungu kadiri ulivyobarikiwa. Nisikose na mimi bahasha hapa. Kadiri ulivyobarikiwa unamtolea Mungu, hakikisha. Nyosha mkono wako. Naomba tusaidiane kugawa bahasha, tusaidiane kugawa bahasha, tusaidiane kugawa bahasha, tusaidiane kugawa bahasha ili ziende kwa haraka. Nyosha mkono wako wakuone vizuri mpendwa, ili zoezi lisiwe gumu sana. Tunaomba na hapa madhabahuni tumeomba bahasha kidogo.
Yoshua
Amashia
Elio
Adonai, Mfalme mkuu,
Mungu Yesu. Yoshua Hamashiach Elio Adonai Mfalme mkuu
Mungu mkuu, Yesu.
Yoshua Hamashiach
Praise team. Amashia Elio Adonai, Mfalme mkuu, Mungu mkuu, Yesu.
Yoshua
Yehoshua Hamashia Elio Adonai, Mfalme mkuu, Mungu mkuu, Yesu.
Jemedari wa vita,
Hakuna kama wewe. Milima ya yeyuka kwa sauti yako tu. Jemedari wa vita, hakuna kama wewe. Milima ya yeyuka kwa sauti.
Sasa unakumbuka nilikwambia kitu kinaitwa bayana, eh? Unakumbuka eh? Uwezo wa kuona kitu ambacho hakijaonekana bado, eh? Huo uwezo pia utashuka ndani yako wakati tunaendelea na maombi. Alafu kuna kitu utashangaa umeanza kuviomba, umeanza kuvisema hata havikuwa kwenye plani yako. Ni kwa sababu Roho Mtakatifu atakudirect kwenye hilo eneo. Tumeelewana sawa sawa? Tamka na mimi maneno haya. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Maombi haya sio ya leo tu, sio ya kesho tu, sio ya mwaka huu tu.
Maombi haya sio ya leo tu, sio ya kesho tu, sio ya mwaka huu tu.
Ni maombi ya akiba, ni maombi ya akiba, ni maombi ya akiba kwa ajili ya miaka, kwa ajili ya maisha.
Ni maombi ya akiba, ni maombi ya akiba, ni maombi ya akiba kwa ajili ya miaka, kwa ajili ya maisha.
Ee Bwana, nimepata nafasi siku ya leo kuweka haya maombi ya akiba kwa ajili ya afya, kwa ajili ya kibali na roho za wivu zinazoinuka.
Ee Bwana, nimepata nafasi siku ya leo kuweka haya maombi ya akiba kwa ajili ya afya, kwa ajili ya kibali na roho za wivu zinazoinuka.
Ee Bwana, leo ninashinda hiyo vita, ninashinda hiyo vita, vita ya magonjwa ninaishinda leo, vita ya mauti ninaishinda leo, vita ya uadui ninaushinda leo, ninaishinda leo, ninaishinda leo, ninaishinda leo, ninaishinda leo, ninaishinda leo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ee Bwana, leo ninashinda hiyo vita, nashinda hiyo vita, vita ya magonjwa ninaishinda leo, vita ya mauti ninaishinda leo, vita ya uadui ninaishinda leo, ninashinda leo, ninaishinda leo, ninaishinda leo, ninaishinda leo, ninaishinda leo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Haya, anza kuyaelekeza hayo maombi, yapeleke, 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 yapeleke.
Ndio, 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 endelea kuomba, endelea kuomba, usinyamaze, usinyamaze. Mwambie Bwana, ninaishinda hiyo vita leo, ninaishinda hiyo vita leo kwa maombi ninayoweka akiba leo, ninashinda hivyo vita vilivyoko mbele yangu, sio mwaka huu tu, hata miaka 5 ijayo, hata miaka 10 ijayo, ninashinda kila vita iliyosimamishwa mbele yangu, iliyosimamishwa mbele yangu. Ndio nategemea kuona watu wakiomba, maanisha kwa bidii, mwambie Bwana, ninaomba leo juu ya vita vilivyoko mbele, ninavishinda leo, ninavishinda leo vilivyowekwa mbele yangu. Pengine ni vita vya kiuchumi, pengine ni vita vya kifamilia, ninavishinda leo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pengine ni vita vya umiliki wa miliki zako, mwambie Bwana, ninavishinda leo, ninavishinda leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila vita iliyoandaliwa mbele tunaishinda leo, tunapeleka haya maombi mbele huko, mbele huko, baada ya miezi 6, baada ya miezi 10, baada ya miezi 11, tunaipeleka, tunapeleka haya maombi, tunaishinda kila vita iliyoandaliwa mbele yetu, mbele yetu, katika jina la Yesu. Tunainyamazisha, tunaishinda leo katika jina la Yesu. Pengine ni roho ya wivu ambayo imepanga kusababisha vita mbele yetu, tunaishinda leo, tunainyamazisha leo, tunainyamazisha leo kwa jina la Yesu Kristo. Pengine ni vita inayoinuka kwenye familia ambayo ina lengo la kwa ajili ya kukuangusha, tunavishinda leo kwa jina la Yesu. Tunatanguliza haya maombi, tunatanguliza haya maombi. Haya maombi ni kama bima, haya maombi ni kama bima. Tunaweka asset leo, tunaweka asset leo katika jina la Yesu. Kwenye hii madhabahu tunaweka asset leo. Kila vita mbele yetu, kila vita mbele yetu, kila vita mbele yetu tunavishinda leo, tunavishinda leo, tunavishinda leo kwa jina la Yesu. Tunavinyamazisha leo, vinyamaze leo, vinyamaze leo, vinyamaze leo, vinyamaze leo. Yamkini ni jeshi limeandaliwa mbele yako kupambana vita na wewe, pengine ni vita ofisini, tunavinyamazisha hivyo vita kwa jina la Yesu. Pengine kuinuka kwako ndiyo vita iliyopangwa mbele, pengine kuinuka kwako ndiyo vita iliyowekwa mbele. Sisi kwa damu ya Yesu tunasimama kwenye hii madhabahu, tunaweka aseti ya maombi. Kila vita iliyoandaliwa mbele kwa jina la Yesu haitakuwa, maana imeandikwa, watapigana nawe lakini hawatakushinda, hawatakushinda kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kataramazataya. Nawekeza maombi, nawekeza maombi hata kwa wale ambao hawajaoa.
Yes. Ndio.
Oh, Bwana anakutangulia, Bwana anakutangulia, Bwana anakutangulia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wale ambao hawajaolewa tayari maombi nawekeza, nawekeza mbele, yaende mbele, yaende mbele.
Ndio. Ndio.
Wale ambao hawajakuwa na watoto bado, tayari maombi yanawekezwa.
Katika jina la Yesu. Bwana, ninawekeza maombi.
Ndio.
Nakataa magonjwa ya uzeeni, nakataa magonjwa ya uzeeni takapokuwa katika umri mzee.
Ndio. Ndio. Ndio.
Bwana, afya njema, afya njema, afya njema, afya njema.
Ndio. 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 Ndio.
Nakataa mpango wa shetani wa kuvunja ndoa za watu walioolewa na kuoa hapa.
Ndio. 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 Ndio.
Nakataa, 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 nakataa mauti iliyopangwa kwa ajili yake kabla ya muda.
Ndio. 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 Ndio.
Nakataa, nakataa.
Ndio. Yes.
Oh, maombi haya yanaenda kila eneo, kila eneo, kila eneo, yanatangulia, yanatangulia, yapeleke, yapeleke, yapeleke kila mahali, kila mahali, kila mahali, kila mahali.
Ndio. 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 Kila mahali. Ndio. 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 Ndio, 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 ndio. Ndio, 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 ndio. Usinyamaze, endelea kwenda kila mahali ambapo adui ameandaa uharibifu, ambapo adui ameandaa uharibifu, tunapeleka haya maombi. Pengine mwingine hasara, hasara ya kibiashara imeandaliwa mbele, tunapeleka haya maombi, tunakataa roho ya hasara kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pengine ni watoto wamepangwa kurushiwa ugonjwa, tunakataa, tunakataa, tunakataa kwa jina la Yesu. Kwa maombi tunayopanda leo, tunakataa, tunakataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pengine ndoa imepangwa kuvurugwa mbele, tunakataa leo kwa jina la Yesu. Haya maombi yanaenda kila eneo la maisha yako, haya maombi yanaenda kila eneo la maisha yako, pale ambapo adui amepanga kusababisha vita, ambapo adui amepanga kusababisha uharibifu, tunaona haya maombi yanaenda, yaende sahi, yaende sahi katika ulimwengu wa roho, yaende katika ulimwengu wa roho. Mwingine ni roho ya huzuni, aendelee kubaki na huzuni. Haya maombi yanaenda, haya maombi yanaenda, haya maombi yanaenda, haya maombi yanaenda. Yes, haya maombi yanaenda. Ni kijana huko mahali hapa, mahusiano yamepangwa kuharibiwa, muachane huko mbele. Haya maombi yanaenda, yanaenda. Tunapanda mbegu ya haya maombi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hakitaharibika chochote, hakitaharibika chochote. Tunapanga kwa jina la Yesu. Pengine ni roho za ajali wakati unasafiri, roho za majeruhi wakati unasafiri. Tunapanga leo, tunapanda leo, haitatokea, haitatokea, haitatokea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pengine ni roho ya aibu, roho ya matukano, roho ya kukosa thamani inapandwa mbele. Sisi tunapeleka haya maombi, hakuna aibu juu yetu. Aibu haitaingia nyumbani kwetu, aibu haitaingia nyumbani kwetu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu haitaingia. Tunaipinga. Haya maombi yanaenda kuharibu roho zote zilizopangwa kwa ajili ya matukano na aibu na fedhea kwako. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, haya maombi yaende, yatangulie mbele, yanaweka assurance kwa jina la Yesu.
Tetetepaka retete sakata pando zata raba kata ripa shatana maya tando zata.
Ndio, ndio,
Tumeshatanguliza malaika tayari, upako tayari, njia inakuwa nyeupe tayari.
ndio, ndio, ndio,
Tunatuma neema ya Bwana tayari itutangulie mbele.
ndio, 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 ndio.
Yeye Bwana awe mbele yetu, yeye Bwana atuongoze. Tunayeyusha uadui, tunayeyusha uadui, tunayeyusha vita, tunayeyusha wivu, tunapoteza njia za adui alizopanga.
Yes, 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 yes.
Huko mbele yote yatakuwa sawa, yote yatakuwa sawa.
In Jesus' name.
Asante Bwana Yesu.
Karabashanda rabasika.
Rashantora basiki.
Leko rabashanda. Jesus, Jesus.
Nyosha mkono wako mmoja mbele namna hii. Nyosha mkono wako mmoja mbele hivi. Nyosha mkono wako hivi. Nyosha mkono wako mmoja mbele namna hii. Tamka na mimi maneno haya. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ninaitabiria njia yangu ya maisha.
Ninaitabiria njia yangu ya maisha.
Njia yangu ya maisha.
Njia yangu ya maisha.
Leo ikanyooshwe.
Leo itanyooshwe.
Leo ikanyooshwe.
Leo ikanyooshwe.
Na ikiwa kuna mahali imewekwa njia panda ili nipotee, Roho Mtakatifu atanipa maelekezo.
Na ikiwa kuna mahali imewekwa njia panda ili nipotee, Roho Mtakatifu atanipa maelekezo.
Roho Mtakatifu atanipa maelekezo katika jina la Yesu.
Roho Mtakatifu atanipa maelekezo kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Nyanyua tena mkono wako mmoja juu. Juu sasa hivi namna hii.
Tamka maneno haya.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ikiwa kuna uwezo wowote wa anga, wa ufalme wa giza, unaonifuatilia, unaoniangalia, kama ndege ya kivita, kama ndege ya kivita, huo uwezo, hizo satelaiti, za kichawi, leo ninashusha, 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 ninashusha kwa jina la Yesu.
Ikiwa kuna uwezo wowote wa anga, wa ufalme wa giza, unaonifuatilia, unaoniangalia, kama ndege ya kivita, kama ndege ya kivita, huo uwezo, hizo satelaiti za kichawi, leo ninashusha, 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 ninashusha kwa jina la Yesu.
Nyanyua tena mkono wako mmoja juu. Tamka na mimi maneno haya.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ninatega nguvu ya Roho Mtakatifu, malaika wa Bwana, juu ya anga, mahali popote, ninapoenda, watanitazama, wataniangalia, wataangalia watoto, wataangalia ndugu, wataangalia mali, kwa jina la Yesu.
Ninatega nguvu ya Roho Mtakatifu, malaika wa Bwana, juu ya anga, mahali popote ninapokwenda, watanitazama, wataniangalia, wataangalia watoto, wataangalia ndugu, wataangalia mali, kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Pigie Yesu makofi yako.
Jesus, Jesus. Jesus.
Sasa muda wangu umeisha. Tunashukuru. Muda wetu umesogea. Tutatoa sadaka pale mwishoni kadiri ambavyo Mungu atakubariki na ulivyoweka kwenye bahasha yako. Nishukuru uongozi wa kanisa, lakini pia nishukuru kamati ya uinjilisti kwa nafasi ambayo wametupa kuwepo katika madhabahu hii. Wale ambao ulihitaji notes hakikisha umezichukua, wale walioweka order ya t-shirt hakikisha umechukua, lakini pia wale ambao unayo sadaka labda yamkini unataka kutoa sadaka yako kwa ajili ya mafuta ya gari, kwa ajili ya kuwatunza watumishi ambao niko pamoja nao, unakaribishwa. Unaweza ukawakabidhi wao hiyo sadaka kama ni ya mafuta, unaweza ukanikabidhi mimi, nitakuwepo pale ofisini, pia unakaribishwa. Utakapofanya hivyo utakuwa unafanya huduma pamoja nasi. Nisiondoke kwenye madhabahu bila kukushukuru mtumishi wa Mungu kwa kazi yako njema. Mungu wa mbinguni akubariki, neema iwe juu yako katika jina la Yesu, aikuze na kuipandisha huduma yako viwango hatua hata hatua. Yeye Mungu anayejua kuinua watu akuinue. Mungu akupe roho ya unyenyekevu na kushuka. Nyenyekeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari ili awakweze kwa wakati wake. Mungu akupe kibali machoni pa watu, hata waliokuzoea wasikuone wa kawaida. Mungu aikuze huduma yako mahali mahali, ukatembee huku na kule, kama ambavyo ulisimama pamoja nami, nawe Mungu atakuinulia watu siku moja wa kusimama pamoja nawe katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Nishukuru baba theolojia. Asante, asubuhi kwa asubuhi tumekuwa pamoja. Wale timu ambao tumekuwa pamoja nayo, Mungu wa mbinguni awabariki sana. Najua kazi yenu ni kubwa, wakati mwingine mnakesha na tunasafiri sana. Mungu aendelee kuwatunza na familia zenu. Wale ambao walikuwa pamoja nasi kwa njia ya mtandao, usiondoke hapo kabla hujapokea baraka ya Bwana. Lakini pia kesho maombi yanaendelea. Ni siku 40 mfululizo za kuweka mwaka huu uwe sawa, lakini sio tu mwaka huu na miaka ijayo. Unaweza ukatoa sadaka yako pia, na unaweza ukaungana siku ya kesho tena kwa maombi yanayoendelea. Baraka ya Mungu iwe juu yako. Usiache kufanya hivyo, usiache kuunga bando. Katika maombi hakuna umbali. Kinachoondoa umbali ni ile imani. Mimi nikushukuru kwa namna ambavyo umekuwa pamoja nasi. Unaweza kwa comment umetuangalia kutokea wapi, ili kanisa pia litiwe moyo kwa hicho ambacho wanakifanya. Nikwambie tu kitu kimoja, Yesu anakupenda na mimi nakupenda. Uwe na usiku mwema, usiondoke kabla ya kupokea baraka ya Bwana. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu tumpigie Bwana Yesu makofi, mshangilie tena. Asante sana. Kwa kweli tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu sana kwa neema yake na upendo wake mwingi. Na kwa niaba ya Chaplain tukushukuru sana mtumishi wa Mungu kwa namna ambavyo Mungu amekutumia kwa siku zako, na hakika ilikuwa ni mpango wa Mungu kabisa kwamba utufungulie maombi ya siku 40. Tunakushukuru sana, na kwa niaba ya Chaplain ambaye yuko Geita sasa kwa ajili ya huduma zingine, ni kushukuru sana na tunakuombea kwa Mungu kwamba Mungu akitupa neema tena tukutane, na Mungu akupe neema ya kuendelea kukua na kuongezeka zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa niaba hiyo naomba nikushike mkono na Mungu akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Kesho tutaendelea na maombi kama kawaida ya siku 40. Leo ni siku ya 12, ndo kwanza safari inaanza. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee kuimarika, tuendelee kukaza buti katika yale ambayo tumeyapanga, na Mungu atakuwa pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe. Na kesho asubuhi tutakuwa na morning glory, tutakuwa na mtumishi mwingine ambaye ataanza kesho kwa.
Kwa hiyo Mungu akupe neema ya kufika jioni na asubuhi, lakini pia mualike na mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Basi na tusimame tupokee baraka. Bwana Mungu akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Karibuni tumtolee Mungu shukrani zetu. Tuna chombo pale, tuna hapa katikati na pale katikati kuna chombo. Karibuni praise.